Watu walipiga kelele mambo ya mbolea, si ni kweli? Wakasema wameletewa mawe, si ndivyo? Na wakapiga kelele, wakapiga kelele. Na hii safari ya kusema mawe ama nini ilianza na jamaa mmoja anaitwa Khalwale. Sema Khalwale. Na mimi nasema Khalwale ashindwe. Sema Khalwale ashindwe. Sema Khalwale RISWA! Sababu gani nasema RISWA? Amefanya wengine hawakutumia mbolea yenye tulileta ya kaunti. Na saa hizi tumetembea na tunasema hii mbolea ya kaunti hatutaki kuiongelea. Tunataka mavuno yenye mtapata mwaka huu ndio itaongea. Na mimea yetu kwa shamba tofauti yenye mtaona, mnanisikiza vizuri? Mtasema baada ya miezi 2, 3, 4 mavuno. Maana Mheshimiwa Barasa ambaye ni gavana wetu haezi letea watoto wake mawe. Tumeelewana pale vizuri? Ile mbolea tayari wenye walipanda nayo kitambo tayari imeanza kuleta tofauti. Sasa yule mwenye hajapanda, tafadhali panda. Tulileta juzi mahindi ya kupanda na naamini ile mahindi tayari ilifika kwenu. Na wale ambao hawajapanda, tumia ile mahindi yenye tulileta ya Kenya Seed. Sasa na naangalia pale mbele, mimi namwambia Waziri Owuor hapa mwenzangu, waziri hapa ni nyumbani. Mkiwa na Kariuki mmeshika hicho kitengo. Mimi nimewapatia kitengo kwa mikono miwili, lakini naomba kitu kimoja, mtayarishe stores, maana mazao yanaenda kupatikana mwaka huu ni zaidi ya mwaka uliopita. Mmesikia hiyo point? Naomba muanze zile stores zetu tuziandae ziwe tayari, maana tunaangalia pale mbele vile vitu ambazo uchafu wenye Khalwale alitaka kuwekea Barasa, huo uchafu mrudie mwenyewe. Alichukua mbolea akasema amepeleka kwenda kupima. Tangu aende kupima hajairudi kuambia watu matokeo. Lakini sisi tulipata matokeo kuwa mbolea iko nini? Iko sawa. Sasa kuwa na imani na Fernandes Barasa.